Karibu katika makala za neno la Mungu. Ni tofauti gani iliyopo kati ya amri, sheria na hukumu za Mungu? Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 7 mstari wa 11, Biblia inasema, basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Katika andiko hili ni kweli tunasoma pametajwa vitu vitatu ambavyo ni amri, sheria na hukumu. Sasa tukianza na kitu cha kwanza ambacho ni amri. Amri maana yake ni agizo linalotolewa na mamlaka iliyo kuu ambalo linapaswa kutekelezwa bila shuruti. Amri huwa haina uchaguzi kwamba mtu ana uamuzi wa kuitekeleza au kutoitekeleza. Amri ikitolewa ni sharti wote waitekeleze, na mtu yoyote asiyetekeleza basi atakuwa amejiweka hatiani. Sasa tukirudi katika Biblia, katika vitabu vya Agano la Kale, Mungu alitoa amri kuu 10 ambazo tunazisoma katika kitabu cha Kutoka mlango 20 na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 kuanzia mstari wa 3 hadi ule 21. Hizo ndizo amri 10 ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli waziishi siku zote za maisha yao. Sasa tukienda katika jambo la pili ambalo ni sheria. Pamoja na kwamba amri 10 zilikuwepo, lakini bado zilikuwa hazijakamilika kama zisingelikuwepo na sheria. Kwa mfano, amri ya 7 inaagiza mtu asizini. Hiyo ni amri kweli. Mtu anaweza kukaa bila kuzini na mke wa jirani yake. Lakini je, ikitokea mtu huyo kalala na mnyama itakuwaje? Je, atachukuliwa hatua gani? Atahukumiwaje na hukumu yake itakuwaje? Au ikitokea mtu hajazini na mke wa jirani yake, lakini kalala na mtu wa jinsia moja na yeye, je, mtu kama huyo atahukumiwaje? Sasa maswali kama haya unaona kabisa amri peke yake isingejitosheleza kuyajibu au kuyatatua, kwamba zitahitajika ziwepo sheria nyingine ambazo zitakuwa zinasapoti au zinaipa nguvu hiyo amri ya 7 ya usizini. Ndio maana unaona kwenye Biblia zimeongezeka sheria nyingine nyingi ambazo zinasapoti amri hiyo ya 7. Kwa mfano, hebu tusome sheria moja inayotia nguvu amri hiyo ya 7 ya usizini. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 18 mstari wa 23, Biblia inasema, wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Sasa hii si amri bali ni sheria ambayo inaongezea nguvu hii amri ya 7. Andiko lingine tunalisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 18 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mtu yoyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenzie aliye wa jamaa yake ya karibu, ili kufunua utupu wake, mimi ndimi Bwana. Hii nayo ni sheria ambayo inaithibitisha hii amri ya 7 ya usizini. Sasa tukienda katika jambo la tatu na la mwisho ambalo ni hukumu. Kama tulivyoona, sheria ziliwekwa ili kuthibitisha zile amri. Lakini pamoja na hizo sheria na amri kuwepo, bado kukihitajika kitu kingine ili kuzikamilisha. Na kitu hicho si kingine zaidi ya hukumu. Kwa sababu hebu tafakari, ikitokea mtu kakiuka amri hiyo au sheria hiyo kwa makusudi au hata kwa bahati mbaya, je, atahukumiwaje? Hebu tuangalie mfano mmoja wa hukumu katika Biblia inayotolewa kwa mtu aliyevunja amri hiyo ya usizini, aidha kwa kulala na mnyama au mke wa jirani yake au ndugu yake wa damu au kwa kulala na mtu wa jinsia moja naye. Kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 19, maandiko yanasema, mtu awaye yote alalaye na mnyama sharti atauawa. Hii ni hukumu ya mtu ambaye analala na mnyama. Lakini katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 20 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Umeona? Hapa tumetazama mfano wa amri moja tu ya 7, lakini katika amri zote 9 zilizosalia zilikuwa zina sheria na hukumu nyuma yake. Kwa hiyo basi, amri hazikukamilika bila kuwepo sheria na hukumu. Hiyo ndio tofauti ya amri, sheria na hukumu katika Biblia. Hivyo Mungu alipowaambia wana wa Israeli wazishike hukumu zake, alikuwa anamaanisha pia watekeleze hukumu za amri zote bila kuacha hata moja. Aliyestahili kutozwa kitu basi atozwe, Aliyestahili kutengwa atengwe na aliyestahili kuhukumiwa basi ahukumiwe. Lakini swali ambalo tunaweza kujiuliza, katika Agano Jipya hizi amri, sheria na hukumu bado zipo? Jibu ni ndiyo, zipo na tunapaswa tuzishike. Isipokuwa amri hizo na sheria hizo na hukumu hizo zinaandikwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu kulingana na kile kitabu cha Yeremia sura 31 kuanzia mstari wa 31 hadi ule wa 34. Hivyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, hatuhitaji sheria zilizoandikwa katika makaratasi ndiyo tuzishike amri za Mungu. Sisi hatuhitaji kuambiwa kuzini na mnyama ni dhambi. Tayari Roho aliyoko ndani yetu anatushuhudia kwamba jambo hilo sio sawa. Hatuhitaji maandiko kuambiwa kuwa kulala na mtu wa jinsia moja ni dhambi. Tayari sheria hiyo imeshaandikwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu. Hatuhitaji kuambiwa kuwa kuvaa nguo fupi au kuvaa nguo za nusu uchi ni dhambi. Tayari sheria hiyo imeshaandikwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu. Watu wa Agano la Kale hawakuwa na upendeleo tulionao sasa wa kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye angewasaidia kuzishika amri hizo pasipo sheria wala pasipo nyaraka. Lakini sisi watu wa siku hizi za mwisho tumepewa zawadi ya Roho Mtakatifu. Hii ni neema ya ajabu sana. Ndio maana kuna umuhimu sana mkubwa wa mtu kumpokea Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu haitakuwa ngumu kwako kutekeleza sheria za Mungu. Swali ni kwako, je, umempokea Roho Mtakatifu? Kumbuka Biblia inasema wote wasiokuwa na Roho Mtakatifu hao sio wake. Kasome kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 9 utaweza kulithibitisha hilo. Hivyo, kama unaona bado ni ngumu wewe kuishi na kuzishika amri za Mungu, basi huo tayari ni uthibitisho kuwa wewe hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini habari njema ni kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu ni bure kwa watu wote. Mtu anachopaswa kufanya ili ampokee Roho Mtakatifu ni yeye kuamua kutubu kwa moyo wake wote kwa kudhamiria kuacha ulimwengu na kukataa dhambi na kumgeukia Bwana Yesu. Na baada ya kutubu kwa dhati kabisa, bila kuchelewa, mtu huyo anapaswa akapate ubatizo sahihi kwa ajili ya ondoleo la dhambi zake. Kumbuka, ubatizo sahihi ni ule wa maji mengi sawasawa na Yohana sura 3 mstari wa 23 na kwa jina la Bwana Yesu Kristo sawasawa na Matendo sura 2 mstari wa 38. Na kisha Roho Mtakatifu ataingia ndani ya mtu huyo ili kumtia muhuri wake milele. Hapo na kuendelea, sheria za Mungu kwa mtu huyo hazitakuwa ngumu kwake kuzitekeleza, bali zitabubujika zenyewe moyoni mwake pasipo hata kusukumwa sukumwa wala kuhubiriwa hubiriwa. Bwana akubariki, Bwana akulinde. Maran Atha.